Na Maalim Seif kupiga naye stori mbili tatu kufuatia yale ambayo tumeyatazama kwa zote dakika 90. Asalamu alaikum Maalim.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Jafeti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuamka salama na mengine mengi ambayo yamepita. Sasa nianzie labda katika mchezo wenyewe Jafeti.
Naam.
Mimi nimeutazama mchezo vizuri tu na nimsifu mwamuzi kwa sababu kumekuwa na wimbi la waamuzi kuto kujulikana wapi walipo. Wanatumia lugha ya kufungiwa, lakini nasema kuto kujulikana wapi walipo. Simba by Yanga mechi ilikuwa na penalty tatu, maana yake ingetolewa ingekuwa ni mechi mbili za Simba wamepata penalty ngapi? Tatu tatu, kwa maana wangevunja rekodi. Timu pekee ambayo imepata penalty nyingi ni Simba. Lakini kupata penalty sio Simba ndo watunzi wa sheria ya uwepo wa penalty, ieleweke. Yaani kuna watu wanadhani Simba kupata penalty, kwa Simba wanatunga wao sheria ya penalty imo, nadhani miongoni mwa sheria 17 mojawapo ni penalty, na zitatakiwa kutoka hata kama 10 katika uwanja, alimradi iwe ni faulu zenyewe zinafanana na penalty. Simba ndio timu pekee ambayo ikikukosa kwenye idara zote inaweza kutengeneza penalty. Yaani inao wachezaji wanyumbulifu, inao wachezaji wanajua nyakati, inao wachezaji wanatengeneza mazingira upatikanaji wa hizo penalty. Yaani nilianza hapo katika penalty na tutazifafanua kwa sababu tupo katika tasnia hiyo. Lakini pili, kuna sitofahamu ya kadi nyekundu. Ngoja nikwambie Jafet, jana nitazama mchezo kati ya Azam na walicheza na nani hawa? Coastal Union. Mchezo ule Faisal Toto alitakiwa kupewa kadi nyekundu
kwenye mchezo.
Ndio, kama nitakuwa sijasahau, Faisal Toto alichezewa rafu. Maamuzi ya muamuzi yalichelewa. Faisal Toto akahisi muamuzi hakumtendea haki, yani faulu nililochezewa ina hukumu zaidi ya unaotakiwa kutoa. Faisal akachukua mikono yake, sisemi amemshambulia, kama nikisema amemshambulia nitatakiwa niseme amemshambulia kwa kiwango gani, lakini ukiashiria kutaka kushambulia ukapeleka mikono kufikia katika mwili wa mtu, otherwise kumkaba au kumgonga, mwamuzi hatakiwi kutafsiri kiwango cha kugonga, anatakiwa kutafsiri tukio lenyewe. Manake Faisal anatakiwa kupewa kadi nyekundu.
Kwa Mkombozi kile ndio kinachoenda kutafsirika.
Na nikusaidia tukio lilivyokuwa. Wakati sisi tunapeleka shambulizi kwa adui yetu, kwa jana alikuwa ni Namungo. Mabeki wa Namungo toka mwanzo wa mechi walireact kwa sababu walikuwa nyuma ya mpira kwa muda mwingi. Mabeki wa Namungo kwa sababu wanakwenda kuzuia watu wenye pawa ya kutosha, miongoni mwa watu ambao wana pawa ya kutosha. Upande wa striker ya Simba unazungumzia Ateba. Maana yake namna rahisi ya kumkaba ni kutumia matumizi mara mbili ya nguvu za kawaida ambazo unatumia. Utapumzika wakati mpira huko kwako. Inaonyesha beki aliyekwenda kumkaba, umemtaja jina, anaitwa nani? Ni bwana Mkombozi. Mimi nawajua wachezaji wengi wa Simba sana, hawa wengine hawa sina jukumu nao. Bwana Mkombozi, inaonekana matumizi ya nguvu kwa Ateba yalishamshinda, na walikuwa wakishindana kabla mpira kupigwa kama unakumbuka. Lakini mwisho kamera ya Azam ambayo kama itakuja kutusaidia siku nyingine, Allahu aalam, ikaonyesha tukio la mpira unatoka kutoka kwenye goli la Namungo. Baada yake anaonekana muamuzi kufata huu mgogoro. Mimi sijaona tukio jingine. Azam wakirudisha watanionyesha. Ikaonekana muamuzi akitoa kadi. Wakati muamuzi anaulizwa akasema nimeona. Nini alichokiona? Wakati kamera ya Azam haijatupa tukio husika.
Na ndipo hapo maswali mengi yalikuwa.
Sio sisi sasa. Ni jukumu la kamera ya Azam irudishe kwa Mkombozi alifanyeje. Kama aliuchukua mkono kumsukuma Ateba akiamini anamtoa katika ugomvi, mwamuzi anaruhusiwa kutafsiri umeshambulia bila ya kujali ni kiwango gani cha kushambulia. Kanuni pekee itakayokutaka wakati wa ubishani ni kuacha mikono yako chini, muonekane mlilumbana kwa maneno moja. Pili, kusipatikane maneno makali kutoka kwako kuelekea kwa mtu mwingine. Lugha za matusi ya kimpira na kushambulia. Mimi niende katika matusi na nahisi ukiacha kushambulia, ziko lugha ambazo si nzuri katika mpira. Iko lugha moja ya matusi kwenye mpira haijawahi kutokea, ikitokea hukumu yake ni red card. Siku mtu akipewa red card, huyu muamuzi huyu, sisemi wachambuzi, nasema hawa watu wa mtaani, atapata tabu sana. Kwa mfano, mimi ni striker mzuri tu, nimepata mpira wa counter attack, nikamwacha beki, akaja golikipa kwa kufunga lango liwe dogo, nikamwacha. Nikagundua mbio zangu nimekaribia mstari wa mwisho wa kufunga ili iwe goli, nikaacha mpira, nikakaa chini, nikafunga kwa mgongo. Baada ya tukio hili mimi napewa red card.
Unielewe Jafet, baada ya tukio hili mimi nitapewa red card, lakini itakuwa goli. Kwa nini napewa red card? Maana yake nimeutusi mpira. Mpira ni mchezo ambao umeundiwa sheria, tena sheria zake ni nyingi na ngumu. Tatizo ni kuwa waamuzi wetu hawana tabia ya kutafsiri sheria katika mchezo. Ndio maana nikakurudisha mchezo wa Simba by Yanga. Yaani TFF wanakiri mchezo uliharibiwa na muamuzi. Kwa nini wanakiri? Simba sio kuwa wamescore tu mpira kuelekea langoni. Simba walipata penalty tatu. Ikiwa beki ya Yanga inashindwa kuizuia Simba mpaka zinatokea penalty tatu na muamuzi anafungiwa, ndo beki ya Namungo brother. Position sijui 80 ilifika 80 kwa 20. Tuwe na adabu ya mpira, tuwe tunaheshimu mpira. Kwanza Simba tumenyimwa penalty mbili. Hii kama walikuwa hawana waende nayo. Zilikuwa tano. Na zote tulipasa kupiga kwenye lango la Namungo. Na sio hizo tu. Sio hizo tu, na kuahidi hata mechi inayokuja na Azam zitakuwepo na mechi na Yanga pia zitakuwepo, kwa sababu striker force ya Simba haijapata kutokea katika miaka 10 ya karibuni. Wana watu ni hatari sana. Tuanze tu kupitia mfano. Saizi wana mtoto bado hajaingia yule Kibu Dennis mwanaume mwenye mpira wake bado mweke pembeni. Wana Ladack Chasambi anaweza kupunguza zaidi ya mtu mmoja, ndio sifa ya wachezaji bora katika ulimwengu. Wana Jean Charles Ahoua, sifa yake anapunguza zaidi ya mtu mmoja na anaweza kupiga. Wana Baba Esther mwenye mke mzuri ambaye kila kukicha anasababisha penalty. Nadhani ni ngapi sasa?
Ya nne sasa.
Ni ya nne. Wewe ndio utanitunzia rekodi, mimi sio jukumu langu.
Hamna shida.
Umeelewa? Maana yake Baba Esther anaweza kulazimisha wana binadamu hapa pembeni anaitwa Mohamed Hussein mwenye mke mzuri naye wanawahi kurudi nyumbani mapema. Umenielewa vizuri? Bado wamesababisha penalty ngapi? Wana huyo mwenyewe Ateba. Ateba amesababisha zaidi ya penalty. Wewe ndo nipe rekodi. Hivi timu ya namna hii unatuzuiaje? Maana yake tutakuadhibu tukikushambulia kwa sababu tunao uwezo, tuna na watu wenye kufanya kazi. Tutakuadhibu kwa penalty na tukakuadhibu kwa mipira ya kutenga, na watu watashangaa. Simba watafunga magoli mengi kupitia humo, kwa sababu Simba ndo timu pekee. Nadhani nilikwambia siku moja, si hatujawahi kupata shambulio gumu. Tuna mechi takriban ya 10, naita shambulio gumu, yani timu ikatengeneza mpira labda mwisho wakaenda kupaisha karibu na lango letu, si hata katika penalty area yetu ufiki. Hatujatengeneza kosa la ile mnaita zoni ya 10 na ngapi?
Ya 18.
18. Hatujawahi kutengeneza kosa katika yadi hiyo ya 18. Uimara wa Razaki Hamza ambaye jana anakwenda kupora mpira, yani muamuzi anaona ni mpira halali, anakwenda kudondoshwa Chasambi ya watu wanarusha ngumi. Mimi niseme kilichowaponza Namungo jana, kilichowaponza ni kukaa nyuma ya mpira na Simba, na ni wasi timu zote zitakazokutana na Simba, usikae nyuma ya mpira utaadhibiwa brother. Simba wana kitu chingine kabisa. Kwa mfano mnamo dakika, nitumie mifano shaka ya mechi, waache kulalamika, waitazame Simba na quality. Mnamo dakika 30 na kuendelea, Simba walikuwa wanafanya mtindo mmoja sije kuona duniani, nitaulizia kwa mwalimu Fadlu Master. Walikuwa wanashambulia upande wa kulia afu wanajazana wote. Alafu kuna pigwa vipasi ambazo duniani huwa hazitokei, yani za ghafla kwenda kustukiza lango la adui. Naziona kwa Simba tu shekhe. Mtanipa mfano jamani, huu mpira sio ugomvi.
Kwamba duniani hazitokei na wewe unaziona Simba peke yake.
Yaani ni mpya ambazo anazo Fadlu leo, na nathubutu kusema ukiacha ubora wa wachezaji wa Simba na uwezo wao, huyu Fadlu sio mtu wa kawaida. Na kama nitakuwa nasikilizwa, naamini dunia imeenda mbali, wampime vimelea vya Fadlu, sio Mwisraeli au Mpalestina. Hao watu wawili wana akili sana katika ulimwengu. Sisemi Waisraeli tu, nieleweke, wale ni ndugu moja. Kama si Mwisraeli, Fadlu ni Mpalestina. Analeta kitu kipya katika mpira. Yaani hakuna shabiki wa Simba sasa anaweza kuhofu mechi. Yaani eti mechi inaendelea shabiki akahofu kwa Simba haitoshinda. Hakuna. Ila shabiki wa Simba anasema Simba inaenda kufunga kwa mtindo gani? Itakufunga kwa wingi wa penalty ambazo inapata na uwezo wa wachezaji wake namna wa kutafuta penalty. Itakufunga kwa faulu kwa sababu Jean Charles Ahoua hawezi kupiga faulu tatu asikufunge hata mara moja. Na ndo mchezaji pekee ataweka rekodi duniani ya kutokukosa penalty nadhani. Labda awe Karogwa.
Au unaona unaungana na Ahmed kwamba hata wakae magolikipa 15.
Ahmed ni jukumu lake kusema hivyo. Mimi niseme kama mwalimu, nitoke kwa Ahmed ni msemaji. Nasema hivi.
Sasa maana hiyo umesema hivyo na mimi nimeona Leonel Ateba kapewa penalty kupiga na bado ikawa mtihani vile vile.
Ndio. Na Ateba kwa namna ambavyo anapiga penalty, kwa namna ambavyo anapiga penalty, akikutana na kipa mzuri anaweza kumpa. Namna ambavyo anapiga. Namna ambavyo anapiga Jean Charles Ahoua, duniani alikuwa anapiga Samuel Eto'o peke yake.
Tofauti wake ni
Kwa nini umesema Samuel Eto'o? Umenielewa? Samuel Eto'o ni mchezaji ambao ukiweka mpira mbele yake alikuwa hahitaji nguvu kutumia mguu ili mpira uende kwa nguvu. Wachezaji wengi duniani wanatumia nguvu. Hata huyu Cristiano Ronaldo akipiga ana nguvu sana, ila unamuona anavuta mguu. Jean Charles Ahoua anatembea, ila kinachokuja kutokea ukimuuliza golikipa wa Namungo anasema niliona mshale umefanyaje, lakini mpigaji alikuja anatembea.
Anarudi nyuma. Ilikuwaje? Umepita.
Duniani wako wawili, ni Jean Charles Ahoua na Samuel Eto'o peke yake. Na Samuel Eto'o
Ila kwa sasa umembakisha Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Eto'o hayupo.
Eto'o si rais wa soka, tumwachie yeye haki yake katika ulimwengu. Unajua kuwa na thamani katika ulimwengu, watu wanashangaa kwa nini nasemea Simba. Yako mambo Mungu anakupa wewe tu, atoi kwa mtu mwingine. Kwa mfano, mimi napenda kuzungumzia masoka yote. Ronaldinho Gaucho siku moja alisikika akisema, alisema yeye anapenda kumtazama Samuel Eto'o, akaulizwa kwa nini? Sema ndo mchezaji pekee anaweza kudribble mpira bila, yani mpira usiende mbele, upo katika miguu yake ndani. Yeye anadribble mpira na unatembea. Umeelewa? Mimi nikapeleleza, kumbe yeye ameona hili. Mimi nimeona Eto'o alikuwa anaweza kushoot wakati hana kasi na mpira ukawa na nguvu. Kwa sasa anapiga Jean Charles Ahoua peke yake duniani
Kwa lugha nyepesi, Eto'o alikuwa na uwezo wa kuweka mpira kwenye mvungu wa mguu wake.
na akawa anakimbia. Umeelewa? Hii Jean Charles Ahoua amekosa, ila kwenye kupiga mpira acha kabisa. Yule jamaa amezaliwa amekamilika. Ile inawezekana na vinasaba vya Brazil. Nisikilize mimi. Unajua mimi katika mpira huwa natenda haki. Unanielewa bwana? Mimi katika mpira huwa natenda haki. Yaani mimi sipendi dhuluma.
Umemfanya Masai agune kaka.
Mimi siangalii nani anasema nini, naangalia kitu ambacho mimi nakiona. Kwani kuwa na vinasaba vya Kibrazil ni tatizo? Wa Brazil ni weusi brother.
Wapo ndio.
Wa Brazil ukimuona Mbrazil mweupe ni wale wakimbizi wa mwisho mwisho kuletwa.
Weusi.
Sasa unashangaa kusema Jean Charles Ahoua ni Mbrazil. Wa Brazil wametawaliwa na Wareno. Umeelewa? Kama kulitokea mtu mmoja akaletwa huku katika kondo akazaliwa yeye, unajua jamaa anajua mpira brother. Mimi sijapata kuona.
Jean Charles Ahoua
Huwezi kuzungumza namba 10 utakamfananisha naye kwa sasa. Utasema tu Faisal Toto anamzidi assist, anamzidi assist. Muangalie balaa analofanya yule mwanamume, achana na habari za assist. Hebu muangalie vitendo anavyovifanya. Hivi saizi ukimleta Clatous Chota Chama, mwamba, fundi wa mpira, anakaa chini ya benchi kwenda kusoma kwa Jean Charles Ahoua.
anasubiri.
Nasema Chama ni mwamba na fundi wa mpira, nikiri mimi. Sina shida. Na uwamba na ufundi wa mpira ameufanyia Msimbazi, na ataje kukiri Yanga akafanya nini? Kama sio Jangala anaichekesha. Chama ni fundi wa mpira. Nikiri hilo sina shida, lakini amefanyia akiwa Msimbazi. Akirudi anatakiwa kuchukua chuma kwanza, amtazame Jean Charles Ahoua anafanya nini. Mtu ambaye alivyoingia baadhi ya watu wa Simba wasiojua mpira walianza kumwimba. Sasa hizi tunamheshimu kuliko maelezo. Na nani ripoti mimi nimepeleka. Mimi bwana kidogo nikishukuru kituo chako cha habari kimenikuza kidogo. Ripoti mimi nimepeleka Msimbazi, kama tutatengeneza miongoni mwa manyago ya kutengeneza Jean Charles Ahoua hata akicheza miezi mitatu. Hata akicheza miezi mitatu, basi hii mitatu inampasa tumtengenezee nyago lake. Ni hatari sana kipindi ambacho matawi yanauza mechi kwa lazima. Ngoja kabla hujanioji nisisahau. Kuna mechi moja ilimalizika hapa kati ya Simba na Fountain Gate. Hebu nikumbushe. Fountain Gate wanadhaminiwa na nani? Singida Fountain Gate wanadhaminiwa na fulani.
Wamo na wenyewe kwenye zile nane.
Wamo katika zile timu 8. Hakuna msemaji mmoja ambaye hawezi, hana subira. Wakati familia GSM wanapeana pointi, huyu mtu anawapa matokeo Simba. Acha bana jamani, tuwe na adabu na mpira shekhe. Anaambia ulikuwa unataka kunioji nini? Nisisahau hilo.
Sasa mbona hiyo haikuwa mechi ya Simba na Fountain?
Na kukumbusha imepita. Mimi hujanipa mic muda mrefu. Nazungumza aliyopita.